Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete ametoa wito kwa wadau wote kutumia vyema taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini kwa ajili ya kupanga shughuli za kijamii na kiuchumi na kufanya maamuzi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Amesema hayo leo Machi 23 mwaka 2023 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku ya kimataifa ya hali ya hewa duniani. Amebainisha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi 193 wanachama wa WMO na imeungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha miaka 73 ya WMO na maadhimisho ya miaka 150 ya shirika la kwanza la kimataifa la hali ya hewa.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 193 wanachama wa WMO na inaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha miaka 73 ya WMO na maadhimisho ya miaka 150 ya shirika la kwanza la kimataifa la hali ya hewa. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, uchumi wa Tanzania unategemea sana sekta zinazotegemeana na zinazoathiriwa na hali ya hewa na upatikanaji wa rasilimali maji ambazo ni muhimu katika kupanga na kufanya maamuzi. Miongoni mwa sekta hizo kwa uchache ni kilimo, mifugo, uvuvi, nishati na maji,
Amesema pia katika kuhakikisha na kuwa na taarifa za uhakika za hali ya hewa, serikali ya Tanzania imefanya uwekezaji katika huduma za hali ya hewa ikiwemo ununuzi wa miundombinu ya kisasa ya uchunguzi wa hali ya hewa ikiwa ni pamoja na rada za hali ya hewa.
ambapo upimaji wa hali ya hewa ulianza mwishoni mwa miaka ya 1800. Mfano, kituo cha kwanza cha hali ya hewa kilianzishwa mwaka 1892 katika mji wa Bagamoyo. Kuanzishwa mwaka 1929, huduma za hali ya hewa zilitolewa na iliyokuwa taasisi ya hali ya hewa chini ya serikali ya kikoloni ya Uingereza katika nchi za Afrika Mashariki, The British East Africa Meteorological Services. Makao makuu ya taasisi hiyo yalikuwa Tabora.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Ledius Change amesema kuwa shirika la hali ya hewa duniani linataka taasisi zote zinazotoa utabiri walau usahihi uwe 70%. Kwa Tanzania usahihi wa utabiri wa asilimia zaidi ya 86 ni nchi ambayo inaheshimika sana kwa ubora wa utabiri na huduma za hali ya hewa duniani.
Labda nitangulie kusema kwamba katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki tuna changamoto, na dunia mzima tuna changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambayo hii changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa inapelekea kubadilika kwa misimu ya mvua, lakini pia upunguaji wa unyeshaji wa mvua. Lakini sio kikubwa sana. Kitu kikubwa ambacho nitaomba wanahabari tuondoke nacho hapa na jamii nzima ambao wanatusikiliza, changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa inajitokeza katika kuongezeka kwa matukio ya hali mbaya ya hewa.
Kauli mbiu ya siku ya hali ya hewa duniani kwa mwaka huu ni ustakabali wa hali ya hewa, tabia nchi na maji kwa vizazi vyote. Pia maadhimisho hayo yanaangaza mustakabali wa huduma hizo kwa vizazi vyote, upimaji na ubadilishaji wa taarifa au data, utaalamu kwa lengo la kukuza ushirika wa wanasayansi, watoa maamuzi na vijana katika uzalishaji wa matumizi ya taarifa za hali ya hewa na rasilimali za maji.